Huya, karibu katika chaneli yetu ya Willy Swahili TV. Ili uwe mtu kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Of course, leo it is a day, it's a new day, siku nyingine tena, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021. Sasa jukumu langu mimi hapa ni kupeperusha ile bendera ya burudani, ni kukwambia nini hasa ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa uziamini nyimbo ya Diamond Platnumz hiyo ambayo basi ni ngoma ya amapiano ambayo ameshirikisha Focalistic na Mapalala. Hao ni moja kati ya wasanii ambao wako best sana kwenye upande wa amapiano. Sasa Diamond Platnumz, huwezi amini nyimbo yake ina viewers milioni 3.8 kwa wiki moja tu, lakini bado iko trending. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na nyimbo ya Diamond Platnumz hiyo ambayo iko trending, ambayo ina viewers hao milioni 3.8. Na wakati nyimbo ya King the King, King Kiba, King Kiba yeye nyimbo yake Jealous ambayo amecheza na Mayorkun ambayo huko mjini YouTube imejikusanyia viewers milioni 5 bwana. Sasa hivi ina viewers ya milioni 5, lakini still bado Platinum ndio ameshikilia usukani pale mbele. Bado yuko on trending, bado anaendelea kung'aa, anaendelea kuhit kinoma noma. Diamond Platnumz ni msanii ambaye tukimwongelea huwezi kuchoka kumuongelea Diamond Platnumz. Ukimwongelea unaweza ukamwongelea mpaka kesho, kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo amevifanya na still anaendelea kufanya vitu vizuri sana. Tunaona kuwa leo pia ameweza kuhojiwa na BBC kwenye exclusive interview ya Diamond Platnumz na BBC leo ambayo ilifanyika asubuhi. Ameweza kuongea mambo mengi sana, pia akaweza kuongelea na swala lake la yeye ni kwa nini basi ni msanii ambaye anajulikana sana na atazidi kujulikana sana huko nje, ni kwa sababu yeye mwenyewe Diamond Platnumz nyimbo zake anazozitoa, anatoa nyimbo za kiinternational, na pia anasema bana yeye aliumbwa ili aje kuwa mkombozi wa East Africa. Bwana, aliumbwa ili aje kuwa mkombozi wa East Africa kwa upande wa music Bongo Flava I mean. Bwana, noma sana. Diamond Platnumz amepiga moves nzuri sana. Ni hatua kubwa sana ambayo amepiga mpaka sasa hivi. Tukimwona Diamond tunamwongelea mtu mwingine sana. Nyimbo yake hiyo imeuza sana, imetisha, ni kali. Ukisikiliza mwenyewe nafikiri utaenjoy. I hope that. Wewe utajiuliza ni kwa nini na viewers hao ambao ni viewers imeonekana ni viewers wachache kwa nyimbo ya Alikiba Mayorkun ambayo ina viewers milioni 5 sasa hivi, lakini bado iko nafasi ya pili pale, iko namba 2 on trending. Lakini Diamond Platnumz kutokana na nyimbo yake ilivyokuwa nzuri, ilivyobrandiwa, Diamond Platnumz mwenyewe anavyojua kupromote ngoma zake, ndio basi tunaona still bado hiyo inauza kinoma noma. By the way, tuseme tu bwana, Alikiba anajitahidi sana, anajitahidi kwa upande wake, kwa nafasi yake, lakini tukimwongelea Diamond Platnumz tunamwongelea mtu mwingine tofauti, mtu ambaye ni mtu ambaye sio wa mchezo mchezo. Mimi ukisikia ninakwambia ujue bwana, hii taarifa ni ya ukweli, kwa sababu mimi sibahatishi, ninakwambia kitu ambacho ni clear kabisa, ili wewe uweze basi kujua au kutambua kwa namna moja au nyingine. Mimi isipokuwa makini, wewe basi lazima utaingia kwenye maswali ya kujiuliza sana, lakini sasa nakuja na ushahidi kabisa hapo wa picha na picha kabisa hiyo ambayo inaonekana kabisa nyimbo ya Alikiba iko nafasi ya pili, Diamond bado iko on trending right now pale mjini YouTube. Bwana, noma sana.
Mambo yanazidi kunoga sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platinumz tunaona jinsi gani anavyozidi kupeperusha bendera ya music hapa Tanzania. Of course imeitwa Lily Brown Official. Ukitaka kupata taarifa zangu zaidi, wewe fanya tu kusubscribe hapo. Kwa mtazamo wako unaweza ka share comment hapo hivi, afu basi utakuwa umetisha. By the way, niseme tu until now, bye for now.